Hapana, si imani yangu wala si mtazamo wangu. Siku moja nilikuwa Nungwi nafanya mahojiano na kina mama wanaovua pweza. Ndo mara ya kwanza kujua kumbe hata pweza wanaweza wakavuliwa na wanawake. Walinielimisha ndugu zangu wa Nungwi nilipokwenda kufanya mahojiano na watu wanaoishi na maisha ya kule. Ni ngumu zaidi kumwambia mumeo mwenye kufanyia kila kitu katoka safari, tupime afya zetu. Kumbuka, unapokataa wewe, kuna mwingine anaona hana sababu ya kufanya hivyo, anajikuta ameambukizwa au amekopi pasipo ridhaa yake au pasipo kutegemea, anajikuta na yeye ni muhanga juu ya jambo hilo. Kuna mwingine ana uwezo wa kununua dawa, kuna mwingine hana uwezo wa kununua dawa. Kuna mwingine anaweza akanunuliwa dawa, kuna mwingine hawezi akanunuliwa dawa. Kuna mwingine akimdhihirishia au akimwambia mwenza wake kuwa ni positive, mahusiano yanakufa. Kwa tuna kila sababu ya kubadilisha mitazamo yetu, lakini tuna kila sababu ya kuonea huruma ndugu zetu au wenzetu wanaoishi katika mazingira ambayo sio rafiki. Ni lazima tujitambue, lazima tuwatambue wenzetu. Kuanzia kesho kutwa natafuta nafasi nzuri ya kuweza kuufikisha ushuhuda huo kwa wakubwa. Baada ya kuwafikishia ushuhuda huo, niwaeleze njia, nichambue njia tulizopita, maana yake kuwa asili yetu au vitu vilivyokuwepo ndani ya taifa letu vinaweza vikawa ni msaada mkubwa katika safari ya afya yetu. Najua, naamini unajua vizuri zaidi kuwa hata tulivyovamiwa na korona tuliambiwa tutumie vitu vyetu, tangawizi, mifuke na kadhalika. Walitokea watu wakashambulia kusema ni njia za kishirikina, sio njia za kisayansi. Wavivu wa kufikiri hawakosi, vibaraka hawakosi, limbukeni hawakosi, akili kuambiwa hawakosi. Lakini tutizame na upande wa pili. Ukitizama sura ya dunia, hasa wanaopenda kutusaidia hawako vizuri zaidi, na huenda wanaweza wakawa sio sehemu rafiki zaidi.